Yo, what's popping, matreni ya chichi kama nonsense lil kibor hapa ere, matreni ya kina Lil Baby ere, ya kina Lil Wayne and every place is ere chamba. So ere mimi nimekuja kuleta ujinga ingine complain hapa ya utoto kwenye sijawahi jua inatokezeanga hapa. Kipkor kuna utoto kila siku anapiga piga mimi simu. Sasa anapiga mimi simu ataniambia, "Eri umesikia mkutano nimepanga." Nikauliza mkutano ya nini Kipkor? Kipkor ananiambia ati wewe uko mkutano hapa ya manini? Ya mama train hapa tumepanga na mapakule yote na mapatum yote tunapiga mkutano hapa. Kwa sababu nikauliza nini ati yake na baby girl yake tena. Nikauliza Kipkor kwani nimefanya tena baby girl? Akaniambia ati baby girl ati alikuwa na mimba ya miezi 6 akazaa kwa miezi 9. Kusalisha mtoto alizaliwa kama amebeba haka mbaya sana na ni mwanaume. Amezaa kijana kidogo lakini amebeba haka. Ameshinda hata yake, ameshinda mpaka ya mama yake. Nikamwambia Kipkor genetics inakuchanga mpaka akasema hakuna mtoto si yangu, anabeba haka kaptuta yake ni kubwa kushinda yangu. Mbona how comes? Nikamwambia Kipkor tulia bana chomba. Pakule tulia. Akasema Mungu mwacha mtu kosa mkutano wangu mtaniambia kama mimi pakule ama nini. Tadishana hapa tashikana mashati mbaya sana. Nikamwambia Kipkor kwani what is wrong bana chomba? Akaniambia sitaki utoto. Kata simu bana, I cannot be born another child that is not mine and it is come to my baby, my bed with my baby girl. Nikamwambia kwenda bana hata chomba. Mimi siwezi kuja mkutano. Kipkor alileta utoto anataka kunishika mashati kwa simu. Ake ni serious. Nuku.